Matamshi niliyoyasikia yakitoka kutoka kwa rais yalikuwa ni ya kuvunja moyo, si kwa wabunge, lakini hata kwa nchi nzima. Ifikapo wakati ambapo kwamba baba anasema ameshindwa na watoto, ni kumaanisha kwamba hiyo jamii imeangamia. Palipo na kosa ambapo kwamba mtoto amekosea, baba anatakana asimame na aweze kupeana mwelekeo. Nchi nzima, ulimwengu mzima, ukitaja mambo ya ufisadi, Kenya tunapewa position. Kuna mahali Kenya inaonekana kwa upande wa ufisadi. Ufisadi ule ni wabunge ndio wao wamefanya ufisadi ule. Mbona tusichukue nafasi na wakati wa kujua exactly shida iko wapi? Ni jambo la kuhuzunisha. Nimemsikia mwenzangu hapa akizungumza ya kwamba jana akifika nyumbani bibi yake anamwangalia mifuko. Mimi nimetoka mashinani, Mheshimiwa Spika, nasikia njaa, lakini bibi yangu swali la kwanza ananiuliza, huu maskini tuko nao wa nini kiwa nyinyi mnabeba mabilioni haya yote huko nje, unapeleka wapi? Uko na bibi mwingine? Uko na warembo? Ama hii pesa inaenda wapi? Ile nafasi ya kuitwa mheshimiwa mstahiki Spika, sasa hiyo uheshimiwa umeshatoka. Tumekuwa wadharauliwa. Mbali na hayo yote ambayo kwamba sisi tunapambana nayo tukitetea hususan serikali ya Mheshimiwa Rais Ruto. Mimi hapo nyuma, Mheshimiwa Spika, ulikuwa unanijua. Nikisimama mimi nilikuwa najua napeleka mawe yangu wapi. Nimepunguza utambi kwa sababu tunataka Kenya ionekane moja. Kenya isonge kwa ajenda zile ambazo kwamba zinastahili. Lakini je, leo hii Mheshimiwa Spika, unataka mimi nikatetee serikali yenye inanidhulumu kuniita mimi mwizi? Tuko wabunge hapa wengine hata ukiangalia hiyo koti amevaa ni ya 10,000. Iwapo kwamba kweli tunapewa pesa hizi ambazo tunapewa, mbunge anaweza kuvaa vibaya namna ile? Mheshimiwa Spika, ni jambo la aibu, ni jambo la kuwezesha. Pia mimi naunga mkono ya kwamba sisi ni tegemeo la rais, tunahitaji atuombe msamaha. Bila hivyo kila mtu atabeba msalaba wake kama vile Millie Odhiambo alivyosema. Asante Mheshimiwa Spika.
Sane.